Ule mtoto unasemanga unakasirika kwa sababu ya mtoto.
Ni mmoja wa wazazi walioathirika na mkasa wa moto katika shule ya upili ya wasichana ya Moi iliyoko jijini Nairobi. Nyuso zikiwa nzito kwa Florence, mamake Mary Jengo, mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule hiyo, aliye kwenye chumba cha ICU kwenye hospitali ya Nairobi Women. Tarehe 2 Septemba mwaka huu ilikuwa na wingu jeusi kwa Florence.
Kaniambia nikakuwa mtoto wako, ujue kama ni mtoto wako. Nikamkakua vizuri sababu mimi ni mzazi, nikajua huyu ni mtoto wangu. Though alikuwa amechomeka kila mahali, amechomeka kabisa.
Kabla ya mwanawe Mary kutojifahamu, alimwelekeza mwalimu wake wa darasa kumwarifu mamake kuhusu hali yake. Florence akipata habari kuwa majeraha mengi aliyokuwa nayo mwanawe ni kutokana na juhudi zake za kuokoa wenzake kabla ya kujiokoa mwenyewe.
Walikuwa wanasoma na walikuwa usingizi ikawachukua. Sasa yeye ndio moshi iliamsha wa kwanza. Sasa yeye akaamuka akipiga nduru, akipiga huyu, toka nje, moto, moto, akiwatupa nje, akiwatupa nje. Sasa yeye moto ikamlemea. Akaona sasa kuliko akufia ndani, akajitupa sasa akapita ndani ya hiyo moto. Lakini sasa wale aliwacha nyuma, sasa ndio labda walikufa.
Japo kutokana na sintofahamu iliyokuwepo baada ya mkasa wenyewe, ikawa wazazi wengine wawili kudai kuwa Mary alikuwa mwanao.
Sasa mwalimu ameitwa kutoka shule, ule alimleta sasa, akawaambia mimi mwenyewe ndio nilileta Mary na niliweka Mary hapa. Na mimi najua huyu ni Mary sababu mimi ndio nilimuokoa.
Kinachompa Florence imani kuwa mwanawe atainuka ni hiki.
Wale wazazi wao watoto aliokoa alikuwa anatoa nje. Pia wazazi wanakuja wanauliza, tunataka ule mtoto aliokoa watoto wetu. Wanaonyesha, wanamuombea. Najua niko na imani atapona.
Wazazi wengi wakiwa hapa kusubiri kujua hali za wanao, kwa zipi na mwanawe wako tayari kwenda nyumbani, akitueleza ni vipi mwanawe Tasha Wanjala aliweza kuokolewa.
Actually, it's just through the help of her friends who woke her up, who helped her out, to climb up and jump out. And she told us that the Form 2s quite helped to put some double deckers outside so that they could be able to jump on them. So it was just between the students, and they did a good job helping each other. And some security people also helped out with water and all.
Maombi maalum yakiwa yameandaliwa ndani ya shule kujaribu kufariji familia 8 zilizopoteza wanawe kwenye mkasa wa moto, ikiarifiwa kuwa wakati wa mkasa huo kulikuwa na wanafunzi 300 ndani ya bweni hilo, huku 18 miongoni mwao hawakuwa wanafunzi wa kidato cha kwanza.
11 students were admitted, with 3 of them with serious injuries. The doctors continue to review their condition, with some due for immediate discharge, while 3 have required ICU care.
We are in a healing process, both the girls and the parents, and we continue praying, especially for those who lost their girls.
Wazazi wakiarifiwa kuwa uchunguzi wa DNA utatolewa siku ya Jumanne, pamoja na wazazi kutathmini iwapo kwa hakika ni wanao walioteketea. Hata hivyo, kuweka bayana kuwa wanafunzi wote wa kidato cha kwanza wameweza kuhesabika na kutaka wale ambao hawajapata wanao kutoa habari. Saida Swaleh, Nipashe Wikendi.